Ikiwa imeingia mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1444, na huu ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, kwa maana ya kwamba mwezi wa Muharram, mwezi ambao umegubikwa na matukio mengi, matukio tofauti tofauti. Moja kati ya tukio hilo kubwa ni tukio la kuuawa kwa mjukuu wa Mtume, kwa maana ya Aba Abdullah al-Husaini pamoja na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Sisi kama bendera ya al-Imam Hussein mtaani kwetu tunakuletea kipindi hiki cha bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu hapo hapo ulipo. Tutakuwa tukipita kwenye vijiwe vya kahawa, lakini tutakuwa tukipita sehemu mbalimbali kuweza kuwahoji. Je, wanamfahamu Aba Abdullah al-Hussein? Wanaufahamu vipi huu mwezi wa Muharram? Je, tunatakiwa kujifunza nini kwenye mwezi huu? Tutakuwa nami ndugu yako Ramadhan Hassan Kisaga. Bendera ya Imam al-Hussein mtaani kwetu leo hii imetua katika sehemu katika mji wa Kisarawe tuweze kujadiliana na watu mambo mawili matatu. Je, umeingia mwaka mpya wa Kiislamu? Wanafahamu nini kinyume licha ya huu ya kuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu na ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu wa Muharram, kuna lingine ambalo wanalifahamu kwenye mwezi huu? Waweze kutufahamisha tuweze kujadiliana mawili matatu. Pembeni yangu hapa niko na ndugu zangu wakiwa wanaendelea na burudani ya mchezo wa drafti, na tutaendelea kupata maoni yao mawili matatu, tutawauliza mawili matatu, tutajadiliana. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kufaidika zaidi. Ndugu yangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Naitwa Kulwa Seif Muhammad.
Nani?
Kulwa Seif Muhammad.
Kulwa Sefu Muhammad. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya, si ndio? Sisi tumefurahi kwanza kufika maeneo haya, wenyeji wa mji huu ni wakarimu sana. Tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1444. Taarifa hiyo unayo?
Taarifa hiyo ninayo.
Licha ya kwamba mwezi wa kwanza wa Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu na watu wanatakiwa kufurahi. Je, kuna lolote ambalo unalifahamu kwenye mwezi huu wa kwanza wa Muharram kihistoria ya Kiislamu limetokea?
Kihistoria kwa kweli sijajaribu kidogo kufuatilia.
Aha.
Sijajua chochote bado.
Bado hujafahamu chochote. Labda niulize swali lingine. Kuna yoyote unayemfahamu katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad?
Wajukuu wa Mtume Muhammad, wajukuu zake mwenyewe?
Wajukuu zake, wajukuu.
Hapana.
Watoto wake, katika mtoto yoyote unayemfahamu?
Hapana.
Alikuwa na binti yake anaitwa Fatima, ushawahi kumsikia?
Fatma, niliwahi kusikia.
Aha. Fatima alikuwa na watoto wake katika miongoni mwa watoto zake kuna mtoto anaitwa Hassan, anaitwa Hussein. Hao ushawahi kuwasikia?
Hasani na Hussein niliwahi kuwasikia ila sijajaribu kufuatilia historia zao.
Tukio la kwamba kuna mjukuu wa Mtume anaitwa Hussein alishawahi kuuawa au kufa au alifanya hiki na hiki, ushawahi kulisikia?
Hapana hilo.
Shukrani sana.
Asante.
Naendelea na dodosi, naendelea na kupata mawili matatu hapa. Niko na ndugu zangu wengine hapa wakiendelea kuoneshana ubingwa. Tutaendelea pia kufahamu mawili matatu kutoka kwao. Bana, ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Kwa faida ya mtazamaji ukiwa unamwangalia kule. Kwa jina unaitwa nani?
Bakari Muhammad.
Bakari Muhammad. Nikajua Bakari Nondo. Bakari Muhammad, sio?
Yeah.
Bana Bakari Muhammad, tunazungumzia mwaka mpya wa Kiislamu na huu ni Muharram ambao ndio mwezi wake wa kwanza wa Kiislamu. Wewe kuna tukio lolote ambalo unalifahamu linahusiana na mwezi wa Muharram?
Kwa kweli hapana.
Wewe basi ngoja nikupe swali lingine jepesi jepesi tu. Okay, Mtume Muhammad unamjua, sio?
Yeah.
Alikuwa na wake zake na alikuwa na watoto wake. Hem, tutajie mtoto mmoja wa Mtume ambaye unamfahamu.
Hapana kwa kweli.
Bado mfahamu, sio? Kuna mjukuu anaitwa Hussein, wewe unamfahamu?
Anasikia tu.
Unamsikia, sio? Hem, tuelezee wewe na umemsikia sikia vipi?
Anasikia nikienda kwenye msikiti kuna mawaidha huko tunasikia tu kwa mtume ana watoto, ana wajukuu, ila sikufuatilia sana. Ila kusikia nasikia nikienda msikitini kwenye mawaidha.
Haya, sawa. Tutarudi kwako kwa namna nyingine. Niko na shekhe hapa pembeni naye pia. Nafikiri shekhe anataka kujibu vile vigongo vya maswali ambavyo watu wameshindwa kuvitengua. Bwana, asalamu alaykum ndugu.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani mwenye?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali. Shekhe Muhammad Ali. Mimi niingie direct tu kwenye swali. Tumemuuliza bwana hapo, unamjua Hussein? Wewe unamfahamu?
Na mimi huwa nawasikia kwenye mawaidha Hasani na Huseni.
Aha, Hassan na Hussein. Kuna historia inasemwa kwamba kwenye mwezi huu ndo mwezi ambao huyu Hasani ambaye ni moja, huyu Hussein ambaye ni moja kati ya wajukuu wa Mtume aliuawa. Hii historia unaifahamu?
Huwa nasikia kwa mashehe wanasikia.
Aha, unasikia inazungumziwa.
Nazungumzia.
Basi shukrani sana. Niko pembeni hapa na ndugu yangu jirani kabisa, mwana Yanga. Bwana, hii ni Yanga au CCM?
Hii CCM.
Haya, sawa. Salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, habari yako ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Naitwa Ayubu Isa Kitenge.
Ayubu Isa Kitenge. Bwana, tuko na Ayubu Isa Kitenge. Tunauzungumzia mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tunauzungumzia Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Yako mengi yalojiri katika mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu. Kama miongoni mwayo yanasemwa ya kwamba ndio mwezi ambao Banu Israili walivushwa na Nabiullah Musa katika bahari ya Sham, na mambo mengi ambayo yanajiri katika mwezi huu. Mimi nataka unitajie tukio moja ambalo unalifahamu linahusiana na mwaka mpya wa Kiislamu.
Kwa tukio sijajua sana, ila kwa sababu yani sio mjuzi sana katika mambo ya dini, lakini kwa sababu huu mwaka wa Kiislamu na ufahamu mimi katika ile miezi minne mitukufu, na huu ni mwezi mmoja wapo katika ile miezi minne mitukufu. Hiyo ndio naofahamu katika miezi mitukufu, na huu ni mwezi mmoja wapo.
Sheikh ametufungulia jambo kwamba ni miongoni mwa miezi ile mitukufu ambayo imetajwa na Muharram ni miongoni mwa mwezi huo. Shukran sana Sheikh. Nafikiri tushauri kidogo sasa. Sisi kama vijana wa Kiislamu sasa tumeingia mwezi mpya. Wewe unahisi nini kibadilishwe katika yani Waislamu vijana kwa ujumla? Nini wanatakiwa kuacha na nini wanatakiwa kufanya?
Ya kuacha bahati nzuri Qur'ani ishamaliza, na yale ya kuyafanya Qur'ani ishamaliza, isipokuwa kwa sababu unapozungumzia jambo la kuacha ni yale ambayo matendo yote maovu ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, na vile vile mtu yale ya kuyafuata au tuseme ya kuyaendeleza ni yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema yaendelezwe. Kwa mfano kuna matendo mazuri mazuri, lakini matendo mengi yapo, lakini ninavyoona mimi au ndo ilivyo, ibada ni jambo la kwanza. Watu wazidishe ibada na vile vile wasome wapate kutambua. Na miezi kama hii inavyotokea kama hivi, watu wengi ujue hawajui, lakini sasa ndio wanatakiwa wakae wajifunze, watafute walimu wawafundishe. Hiyo ndio ushauri wangu mimi kwa vijana.
Ha, shukran sana. Nitafute mmoja wa mwisho hapa. Ndugu yangu nafikiri Sheikh. Bwana unasemaje ndugu yangu? Tuje kwako. Tumeuliza maswali mengi hapa. Swali lilikuwa ni kama kuna mtu anamjua au kama kuna mtu anafahamu yoyote katika watoto wa Mtume, na wako watu waliotaja hapa. Yoyote anamfahamu katika wajukuu wa Mtume, lakini wengi wanaonekana bado hawafahamu, kwa maana ya kwamba Hassan na Huseni na lile ambalo limejiri katika mwezi huu, labda kwamba kuna tukio lolote ambalo linahusiana na mwezi wa Muharram juu ya hawa wajukuu wa Mtume kwa maana ya Hassan na Huseni na wengine. Tumepata maoni ya watu mbalimbali. Mimi nataka nimalizie na bwana mmoja hapa yuko mbele yangu. Sheikh, njoo kwanza tumalizie mawili matatu bwana. Bwana, kwanza salamu alaykum.
Alaikum salamu, vipi?
Alhamdulillah. Mbona nikimbia? Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Habari yako bwana?
Salama.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Amadi.
Ahmadi nani?
Amadi Majengo.
Ahmadi Majengo. Sasa ndugu yangu tumeingia, sisi tunazungumzia kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu. Kama inavyofahamika tumeingia mwaka 1444, mwaka mpya wa Kiislamu.
Ndio.
Na huu ni Muharram, ndio mwezi wake wa kwanza wa Kiislamu.
Sawa.
Wewe tunataka utuambie unafahamu tukio lolote katika mwezi huu wa Muharram labda kihistoria lilitokea?
Hapa sijafahamu bado.
Bado hujafahamu. Okay, katika wajukuu wa Mtume kuna mjukuu anaitwa Hussein. Wewe ushawahi kumsikia?
Mimi kiufupi nilikuwa sija fafanuzi, kiufupi sijafahamu.
Aha.
Nilitaka mnifafanulie.
Basi sawa, lakini nitaka kujua kwamba okay, hujawahi kusikia hata watu wanazungumzia kuna kitu kinaitwa Karbala au sehemu ambako aliuawa mjukuu huyu wa Mtume Hussein?
Sija kumbukumbu. Yaani sina kumbukumbu kamili.
Basi haya. Okay, shukrani sana.
Haya.
Basi sawa, sisi tutaendelea kuuliza maswali mawili matatu kisha tutahitajia maoni yako ndugu. Haya, shukrani sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, Waislamu wenzangu, vijana wenzangu na wale wasiokuwa Waislamu, kwanza kabisa napenda kuwaamkieni na kuwasalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu matakatifu, nayo si mingine ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi waja wake. Katika rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuumba ametupatia neema za aina tofauti tofauti, neema mbalimbali, kiasi kwamba mwenyewe anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi waja wake hatuwezi kuzijua idadi yake. Ametupatia pumzi, ametupatia riziki, ametupatia vitu vya aina tofauti tofauti. Hii yote ni kwa rehma zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupatia hii dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ndugu zangu ni neema kubwa, ni neema adhim, ni neema takatifu kwetu sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mnatambua Uislamu amekuja na nani? Ndiyo, jambo hili linafahamika na ni maarufu, limeletwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu mtume ambaye amekuwa ni rahmatan lilalamin, mtume ambaye ni rehma kwa watu wote wa ulimwengu, ametuletea dini hii ya Kiislamu. Lakini dini hii haijaja hivi hivi tu, mtume hakuileta hivi hivi, bali alipata tabu sana. Ukisoma historia katika vitabu vinaeleza namna gani mtume aliacha nyumba zake, Bwana mtume aliacha watu wake, aliacha mji wake mtakatifu wa Maka, akahama na kwenda wapi? Kwenda Madina. Hii ni yote changamoto alizopitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutangaza dini hii ya Kiislamu ambayo sisi leo imetufikia, tunajifaharisha kama sisi ni Waislamu kwa baraka ya Mtume. Lakini Mtume amepitia tabu sana kiasi kwamba amefikia anasema maudhia nabii mithl maudhitu, hakuna mtume yoyote aliyeuziwa kama nilivyoudhiwa mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni changamoto alipitia, alipitia shida. Mkisoma tarikh, mkisoma historia mnaelewa namna gani alipigwa mawe na watu wa Taif, walimpiga mawe kwa sababu hawamtaki, mushirikina Maka walimfukuza. Hii yote kwa kutuletea sisi huu Uislamu, hii dini ya amani, dini ya mshikamano, dini ya maelewano. Angalia Bwana Mtume alivyokuwa rahma, alivyokuwa ni mtiifu, alivyokuwa ni mtu wa rehma. Anasema kwa yote aliyotuletea haya Uislamu ambao umetufikia sisi kwa changamoto kubwa alizopitia, anasema kwamba sitaki malipo yote kwenu nyinyi isipokuwa nini? Isipokuwa ni mapenzi kwa kizazi changu. Mtume anasema hataki malipo yote kwa matatizo yote aliyopitia, isipokuwa anataka nini? Mapenzi kwa kizazi chake. Kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu katika surati Shura anaelezea ala lisani nabihi kuwasema, ewe Bwana Mtume Muhammad, sitaki malipo yoyote isipokuwa nini? Mapenzi kwa kizazi changu. Kizazi chake ni kipi? Hapa ndo swali la muhimu linapokuja, kama alivyouliza ndugu mwandishi. Je, unafahamu kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, unamfahamu al-Imamu al-Hussein ni nani? Je, huyu Imamu Hussein ni mwenyekiti wa mtaa? Je, huyu Imamu Hussein ni mkuu wa wilaya labda ya Kisarawe? Je, huyu Imamu Hussein ni imamu wa msikiti kama wanavyodhani wengine au walivyojibu wengine, labda ni imamu wa msikiti wa Mtoro au msikiti wa Kichangani au msikiti wa Masjidul Ghadir pale Kigogo Posti? Imamu Hussein ni nani? Imamu Hussein huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baba yake ni Ali ibn Abi Talib, khalifa wa kwanza wa Waislam baada ya Mtume Muhammad. Mama yake ni Fatimatu Zahra binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo panapomzungumzia Imam Hussein tunamzungumzia mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yamefika nini Imam Hussein kipindi hiki katika mwezi huu mpya wa Kiislamu mwaka 1444, Mwaka wa Muharramu tulipoingia mwezi wa kwanza wa Muharram, yamemfika nini bwana Mtume? Kuna tukio zito hapa limetendeka. Kwa kawaida unapokuwa unapata na jambo jipya unakuwa na furaha, unafurahia kwa sababu kitu kipya umekipata. Lakini sisi tumeingia katika mwaka mpya, je, tunatakiwa tufurahi? Tunatakiwa tushangilie? Inakuwa tusome nini imetokea katika huu mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Tukisoma historia tunaona kuna tukio zito limemkuta mjukuu wa Mtume ambaye ni Imamu Huseini katika viwanja vya Karbala. Mjukuu wa Mtume huyu Al-Imamu Al-Hussein alitoka kwa ajili ya kuitetea hii dini ya Kiislamu. Laiti si kutoka kwake, laiti asingetoka akabaki, nadhani leo huu Uislamu, hii neema iliyotufikia sisi ambayo tunajifaharisha nayo isingetufikia. Kwa ajili hiyo tuko hapa tunaelezea mwaka huu mpya wa Kiislamu na mwezi huu wa Muharram na tukio zima lilitokea katika ardhi ya Karbun wa Balaa, katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo kuna haja ya kumsoma mjukuu wa Mtume, kwa sababu mwenyewe Mtume anasema sitaki malipo yote isipokuwa mapenzi kwa kizazi changu. Kumpenda mtu ni kumfata, ni kumsoma na kumfuatilia. Kwa hiyo tutakuwa tumsome Imam Hussein, tumjue ni nani. Yoyote yule ambaye katika sisi mwenye nia, ana malengo yake, anataka kufaulu, anataka kutoboa kama anavyosema vijana, kuna haja ya kumsoma Imam Hussein na silsila nzima ya yalotokea katika ardhi ya Karbala, kwa sababu Imam Hussein ni ramzun, Imam Hussein ni alama ya uongofu. Ndio maana sisi katika mwezi huu wa Muharram wa mwaka huu tunasema asabru wan nasru, ni subira na ushindi. Kwa Imam Hussein ni ushindi. Ukitaka kufaulu utakuwa umsome Imam Hussein alayhi salam. Ukitaka kufikia malengo yako ni lazima umsome Abi Abdillahi alayhi salam. Kwa haya machache niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, tuko Kisarawe na tumekutana na watu kwenye kijiwe hapa wakiwa wanaendelea na burudani yao ya drafti. Naona kuna mtu hapa anapigwa nyingi. Yote kwa yote ni kwamba tumezungumza nao mengi na tumeuliza mengi juu ya huu mwaka mpya wa Kiislamu, lakini mwezi wa kwanza wa Kiislamu kwa maana ya mwezi wa Muharram na yale ambayo yamejiri, lakini mengi pia kuhusiana na familia ya Mtume na kizazi chake na yale ambayo yamejiri pia kwa kizazi cha Mtume katika mwezi huu. Na shekhe pia amezungumza mawili matatu hapa kwa maana ya kuielekeza jamii ya kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo tuna haki na sisi ya kuchukua maoni mawili matatu, angalau tupate watu wawili watatu watueleze wamefahamu nini juu ya kile ambako shekhe kakizungumza. Ikitokea mtu anawauliza leo hapa kwenye huu mwezi wa Muharram, kwa maana ya kwamba ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu, kuna nini na nini kimetokea, wanaweza wakajibu nini? Shekhe, tunarudi kwa upande wako baada ya shekhe kuzungumza. Kwanza utuambie, utukumbushe tena kwa mara ya pili jina lako unaitwa nani, lakini pia utuambie kwa uchache. Okay, nini umekielewa kwenye kile ambacho shekhe amekizungumza leo? Tukikuuliza mwezi wa Muharram nini kimetokea, utatujibu nini? Kwa majina kwanza.
Naitwa Bakari Mohamed. Shehe hapa nimejifunza kwanza historia alionipa. Maana nilikuwa sijui kama mtume alipata tabu kwa ajili yetu sisi, nilikuwa sijui. Kwa hiyo hapa shehe leo ndo kanifungua masikio, ndo nimejua kuwa mtume kapata tabu kutupia tu sisi, kupambana kwa ajili ya dini yetu sisi. Na nilikuwa sijui pia mtume ana watoto wangapi, wajukuu wangapi, ila baada ya shehe hapa kuzungumza nimemuelewa, nimefahamu kila kitu kwa mtume, dini imekuwa vipi mpaka yani kila kitu nimefahamu.
Shukrani sana kiongozi. Bwana, mimi nahamia kwako ndugu yangu. Uso wako unanishawishi kukuhoji kabisa. Okay. Kwa ufupi sana. Akitokea mtu anakuuliza huyu Hussein ni nani, wewe unamjibu nini?
Ndamjibu kuwa Hussein ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu cha Waislamu wote na mjumbe wa Mwenyezi Mungu alomwagiza kuja kutetea dini yetu ya haki ya Uislamu. Ila tunashukuru kwanza wa Sheikh kidogo kutupa darasa tusioyajua mengine tumepata kuyatambua.
Jibu zuri sana, mimi nimelipenda. Jibu zuri sana. Ilikuwa ni fupi lakini lenye kueleweka. Tuko hapa Sheikh. Nafikiri na imani Sheikh ametaja watoto wa Mtume.
Nafikiri utakuwa umemsikia kuhusiana na watoto wa Mtume, lakini pia na wajukuu wa Mtume. Wewe shekhe, tunapokuuliza kwenye mwezi huu wa Muharram, ukiachana kuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu, kuna tukio gani limetokea, utatujibu nini?
Kama nitajibu kama alivyosema Shehe. Shehe amesema mwezi huu ilitokea tukio kubwa la kuuawa Al-Imam Hussein, ndio kwa jinsi Shehe alivyosema. Kwa hiyo tukio ni hilo moja ndio nililosikia alilosema Shehe hapa.
Shukran sana, na tumemaliza maeneo haya na tunamshukuru Mungu tumemaliza kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.